Sasa ukisema kwamba ameharibu, wewe umeharibu manini sasa hapo? Maana ukisema umeharibu mimi nashindwa kukuelewa yani.
Mimi hapa mimi huku kule nilipokuambia kwamba ni siku tatu ni uongo, kwamba eti mimi nitakaa hapa siku tatu. Mimi nilikuwa nataka kuja hapa kuficha sola huyu bibie. Mimi huyu bibie nimemtia mimba afu ni mwanafunzi, kwa nilikuwa natafutwa na ndugu zake. Kwa hapa dada yake kamleta huyu, ndo nikae naye kama mke wangu mazima mazima hapa nyumbani.
Uli na masara yenu wewe. Wewe uli na masara wewe.
Usielewi dada yangu anazungumza nini jamani?
Anakuambia una masiara wewe.
Sasa masiara gani jamani?
Na lempo jaki ana akili huyu kwa sababu hivyo utoke huko ulikotoka eti afu uje hapa na mke lako eti. Hivyo unaona hiyo ni sawa kweli wewe mke wangu naye?
Hivi inawezekanaje haya mambo aliyofanya Da Shamira? Kwa nini anamchukua mtoto na kumpeleka kwa mume ambaye kishamharibia tayari maisha yake, alafu bila hata kumfungisha ndoa? Yeye hapo naona niko sahihi. Mimi mbona kama haya mambo yaniingia akilini? Inakuwaje yani amchukue tu mtoto kiholela holela tu na kwenda kumwachia mtu? Hivi kwanza yeye yuko wapi?
Wewe dada acha. Jana usiku alikuwa anaongea na simu. Sijui alikuwa anaongea na nani, sijui na bwanake, sijui na nani yake, anajua yeye na Mungu wake. Mimi asubuhi kaniamsha, amka sijui fanya usafi, sijui nini na nini, yeye alivyoniambia vile kaondoka, hajaniaga wala nini, sijui anaenda wapi, mimi sijui.
Ehe. Na huko je, alikompeleka yule mtoto unapajua?
Napajua vizuri.
Hebu naomba ufunge mlango tuondoke.
Mimi nikuulize.
Sasa mambo gani ongweno tole atakaa wapi sasa na mke lake? Yaani yeye na mke wake. Wewe ina masara keta nao.
Sasa shemeji, kuna vitu vingine vya kukaa kufikiria tu. Huyu bibi hata robo ya malizi ya unga, hata robo ya mchele ya malizi, ni kukaa kufikiria tu. Wewe mwenyewe una vitu gani ambavyo ukikaa ukiviangalia ukivipanga unaficha vitu gani kwenye sawa, nimekuelewa shemeji yangu. Sisemi tena.
Sasa ngoja kana kuelewa sawa. Ongweno huyo ndiye shemeji wane sawa. Sasa wewe shemeji sawa.
Naam shemeji.
Mimi nimekuelewa.
Ubarikiwe. Shemeji una baya.
Ango wewe wa kiume. Sawa, uligwa mke wangu.
Dada umepata mwanaume.
Agena haya. Tulia kawasi sasa. Si tunaongea hapa kiume au?
Msifia.
Tunayaweka sawa haya mambo sasa kaka mama kakae hapa.
Nakusikia, mwambie dada.
Mke wangu, ngweno yale ndugu wane. Gete. Sawa? Yaani huyu ni ndugu yangu haswa kama ulivyo wewe mke wangu. Na ngweno huyu akwigesha na mpaka aseme basi. Oligwa. Yaani ngweno atakaa hapa mpaka aseme. Sasa tegere kaka. Unajua mimi nimekuita hapa sawa. Jambo tuliweke sawa hapa. Sawa. Jambo lenyewe tunalotaka kuliweka sawa ni kuhusiana na hilo le mchongo uliotuletea hapo ndani hapo.
Huyu mwanamke anatia mimba mimi?
So, ni mtoto ulileta mimba. Wewe unajiona tu uko sawa eti? Wewe unajiona uko sawa eti?
Ah, unanyanyasa. Hebu subiri nikamwambia dada.
Tulia basi na wewe, kwani wewe kineshi wewe? Kwani wewe si mwanaume? Wewe si mwanaume nakuuliza wewe.
Gentleman.
Sasa kama leo ni mwanaume unataka au mambo ya kutaka kumwambia dadako yanatoka wapi sana wewe?
Wewe ndio ulikuwa unataka kuharibu nani mchongo? Sababu wewe una siri yako, afu unataka kunipelekesha pelekesha kama mtoto mdogo.
Mambo mengine unakuwa unaongea taratibu taratibu basi huko le dadako lisisikie huko ndani. Alafu mambo ya kiume na wewe afu ujue le toto la kiume wewe.
Ndio.
Sasa kama mtoto la kiume sasa mbona unataka kuleta mambo ya kike kike hapa ndani?
Wewe ndio unaita mambo ya kike.
Nisikilize sasa, nisikilize sasa. Sawa. Wewe una siri langu sawa? Na mimi nina siri lako sasa. Hapa ndo tunaishi. Tushapiga bila bila sawa? Unanielewa mwanangu? Hapo le mkono lako sasa na kala dadako yani. Kwanza ngoja kana koere, kwanza ujue kwanza sijamaliza mambo yangu. Hivi nyinyi wasalamu mkoje kwani?
Ya masalamu mkoje mkoje yani. Hivi wewe kweli ukaje wewe nimekustiri sawa? Alafu na mke lako nalo nalistiri eti. Hivyo unajiona wewe. Sasa iko hivi. Wewe na mimi tunapambana kutafuta makazi hapa.
Wewe hapa kwa dada yangu. Dada yangu ana each and everything cha kunilisha mimi na mchumba wangu.
Wewe. Kwani wewe si la kiume? Au wewe la kike?
Wanaume.
Sasa kama mwanaume, si ndo tunaendana sawa hapo?
Sawa. Mimi nimekuelewa. Haina shida.
Tekle kaka. Kamwita nani dada akoshi. Nenda kamuite dada yako huko.
Unanituma, unaniamuru.
Nani hapa ameolewa? Nani ameolewa hapa?
Kaolewa dada yangu.
Wewe ni nani yako wewe? Niliyemuoa ni nani yako?
Dada yangu.
Sasa kama ni nale dada lako, wewe nawe si yule yule tu. Yaani mimi hapa nimekuoa hapa ndo mimi mwanaume wa wanaume. Bwana wa mabwana ndo mimi sasa le bwana la mabwana. Chaka.
Umemuoa dada yangu, hujanioa mimi.
Kwani wewe na dada yako, wewe si mtu na ndugu yake wewe?
Dada yangu, mimi nitabaki kuwa mimi.
Sawa.
Mimi am gentleman.
Sasa sikiliza bana. Hiyo ni amri na sio ombi. Nenda kamuite dada yako. Chaka shi.
Naenda tu.
Chaka. Linanikera hili.
Huyo hapo.
Sawa, sawa. Sasa nkewane, unajua hapa nilikuwa naongea na Leshemeji. Leshemeji nakwambia lina vitu vingi sana kwenye lentwe lake humo, yani kuna vitu vingi limeniambia hapa vya msingi. Umeona bana? Kwa kuna vitu vingi sana limeniambia. Umeona? Mambo ndio yanakwenda sawa kama hivyo. Wewe nango lakini kesho wewe kwani tumeongea vyote hapa shemeji yangu na yetu. Tumeelewana na wewe. Si tumeelewana.
Kweli mdogo wangu.
Kama anavyosema shemeji kwamba kashamaliza, mimi siwezi kumpinga shemeji yangu binafsi. Nimpinge nani?
Sasa tunaenda kutoleka kazi huko enoko. Tunaenda kupiga kazi kidogo huko tunakoenda sawa? Hapo sasa hapo sisi tuleja shinkewane. Na kabo kali mwe. Tuna kama kuna. Tuja kesho shemeji wewe.
Dada haya.
Haya, poa, baadaye mdogo wangu.
Kwa hiyo kama umenidanganya mimi inanihusu nini? Yaani uongo wako, ukweli wako, mimi wala hainihusu. Mimi ninachoangalia kutoka kwako michezo. Hapa panaponukia, unajua kabisa mwanaume lupia cash cash power, yaani pesa uwe nazo. Kuhusu maswala umenidanganya, umeniambia kweli, mimi mwenzako wala sinayo kichwani. Sijui umenielewa mwenzangu.
Sasa kwenye swala la mahela hapo, sisi unajua tunaoga unapata mahela kibao tu, una mawasiwasi gani sasa?
Usiongelee kuhusu hela wananipaga. Usiongelee wakati uliopita. Naomba uanze kuongelea wakati tuliopo. Sijui unanielewa?
Hapa ningeongezea kitu hapa kidogo.
Siongei na mbwa. Naongea na anayefuga mbwa.
Ebo? Mimi mbwa? Huyu ndo mfugaji? Unasemaje wewe? Huyu mshari. Sasa ushari wako mimi nataka nione. Puta. Puta. Mimi nataka nimkomeshe huyu.
No bebe.
Gusa nyama.
Puta. Mpuuzi wewe. Wewe nitakubamata makofi wewe.
Usinijaribu.
Sikujaribu.
Usinijaribu nakwambia.
Tuliaka shida. Sasa oyo bebe. Oyi kwa basi. Wewe unasikiaga basi. Bebe. Afu sikiliza nikwambie, wewe ukukaa unamuita eti le mbwa na nini? Wewe unamuona le mbwa. Afu ngojaga. Bebe, wote bebe wote wewe sio mbwa. Sawa?
We.
Wewe si mambwende wewe shemeji.
Sasa anaponiita mbwa, haya hafla tu nabweka.
Achana na hayo mambo. Si unajua maana make ndo mambo haya ya kuongea. Afu mbona unaona kaba?
Ongea naye.
Na ngoja si nilikwambia wewe na kaba.
Nalo ila lo inaniuma kuitwa mbwa.
Basi tuliaga shi.
Ongea naye. Ongea naye kifaduo wako.
Sawa. Hapo ulikwa. Yaani ile keke ukaa unakaa unataka uongee ongee eti mamtu asijui manini au mambo soma mazuri. Yaani ndio maana nimekuambia mambo mengine si tunaongea machumbani huko. Mpaka ukae unataka tuongee ongee hapa na nini ndio nini sasa? Kutolama kumi.
We baba. Na naomba kukuambia hivi, kukujulisha ya kwamba mimi nadaiwa pesa ya kodi.
Sawa.
Na unajua fika kama mlipaji wa hiyo kodi ni wewe.
Nakusikiliza.
Dada samahani, nimekuja kudai hela yangu.
Hela? Hela gani?
Mdogo wako alitaka kunikopa 50,000. Mimi nikamwambia sina hiyo 50,000, nina 30,000. Akaniambia nipe hiyo hiyo, ila usiponipata mimi nenda kwa dada yangu kamwambie atakupa. Kwa hiyo nimekuja kupata hela yangu kabla hatujazalilishana.
Mtoto huyu nantia majanga jamani. Sawa, ila nitakupa 20,000 tu, 10,000 utakuja kufuata kesho kutwa. Sawa? Tayari, umeiona?
Nimeiona. Haya dada yangu, asante. Samahani kwa usumbufu lakini.
Usijali. Ila Mambwende maana kaniletea balaa sasa hivi mpaka najuta. Mungu msaidie mimi mtoto. Haya.
Sasa ulikwa shemeji sawa? Ile keke. Sasa wewe nisubiri hapa sawa? Dale haya koja sehemu fulani. Yaani nataka niende mahali kidogo hapa. Wewe unanisubiri hapa hapa nakuja sawa?
Hilo jambo twende tukaliweke wote sawa.
Afu bebe, kwani wewe una matatizo gani wewe? Kwani wewe ukinielewa tu hapa, yani ukaamua tu kunisubiri hapo kulikuwa kuna shida gani hapo?
Alafu subiri nikwambie. Kwa nini unapenda kuniita mimi bebe? Yaani kwa nini alafu bebe? Mimi sio bebe, mimi naitwa Mambwende. Mbona unapenda kuniita jina la kike?
Tekele kaka. Yaani ile keke, unajua mimi nikiona kwambia bebe, kwanza mimi nishakwambia wewe unajifunza leshi sukuma basi na wewe. Sio jifunze leshi sukuma. Hilo ni leshi sukuma. Nikikwambia bebe, ujue kwamba hapo mimi nimekwambia wewe.
Sasa kwa mfano mtu anatusikia hapa anasikia wewe unaniita mimi bebe. Bebe si bebe. Watu watanichukuliaje? Sio watanichukulia mimi upinde?
Tuliaka sasa no bebe. Sasa ndo unielewe sasa hapo sawa. Wewe unajifunza kidogo kidogo leshi sukuma tunaenda sawa sawa leshi mechi langu wewe sijui unanielewa. Mambo ndo hayo sasa na wewe tunaenda sawa. Umeona sasa. Sasa iko hivi, sikiliza. Naenda sasa kufanya ile mpango hapo nyuma nani hapo katikati hapo napita hapo naenda kufanya ile mpango fulani hivi sawa. Na hilo ile mpango hilo nakwambia litakuwa likishaweka sawa. Kutakuwa na mahela nakwambia ya kutisha hayo.
Bwana I'm waiting for you. Mimi nakutegemea. Nakusubiri hapa. Sasa usije ukanichomesha mahindi hapa.
Sasa kwani na wewe si unielewe tu, kwani shida iko wapi hapo? Kuna ile shida hapo baba? Sasa
Aya. Dada hapa kaoa kaolewa. Yaani libulili kubwa akili kisoda. Mungu huyu. Nimsubirie.
Karibuni.
Asante dadangu. Sasa hizi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante sana dadangu. Samahani. Kwa majina wanaitwa Gift. Nimekuja kuzungumza na wewe. Mimi ni dada yake na Nori. Huyu pia ni mdogo wangu. Nimekuja hapa kuzungumza na wewe kutokana na kitu ambacho kimemtokea Nori na kukabidhi wewe kinyume cha sheria. Dada yake kukosa kufanya vile. Itakiwa hata wafungishwe ndoa za mkeka. Kwa sababu yule pale ni mtoto. Kama mwenye ujauzito tayari kashalizia, Inabidi mimi hapa nimekuja hapa leo niondoke naye, alafu utaratibu mwingine ufuate.
Ishia hapo hapo dada. Kaa kwa kutulia. Mziki mmeuanza sasa, nataka niumalize mwenyewe. Nyinyi mtoto si ndio mlokuja kumsusa hapa? Hapa Mori ni aondoke. Wifi yangu nampenda kwanza. Haendi kokote, mlitoka huko kuja kumnisusia mtoto hapa. Mlitegemea nini? Tena eti mpaka ajifungue ndo mtanipigia simu tuje kuangalia mtoto. Ajifungue, yani akijifungua mpigiwi simu kama mlivyokuja kumsusa. Mmemwona huyu sio mtoto, sio ndugu yenu, ndio maana mkaja kumsusa. Kwanza wewe sikujua alikuja na huyu kizabizabi na mwenzie.
Na ndio maana nimeanza kuna samahani kwa sababu uamuzi aliofanya dada yetu upo kinyume kabisa na taratibu. Ilipaswa afungishwe hata ndoa ya mkeka.
Sasa niwaambie tu kitu kimoja. Hapa nyanyueni miguu yenu muondoke kabla sijapigia kelele za mwizi.
Huyo binti bado hajawa kihalali kaa hapa.
Atajua, mtajua wenyewe. Kwani mlipotoka huko mimi niliwaambia mniletee?
Akiwafia huyo mtampeleka wapi?
Nawaambiaje kuwa hapa sasa hivi sitaki kuona miguu yenu, ondokeni, naingia ndani, nikitoka nisikute mtu hapa.
Kinesho wewe.
Vipi mpaka wanataka uumie?
Ha.
Umenitia pressure eh? Vipi kulikoni? Huyo mdogo wangu yuko wapi?
Nini? Mbona geta? Sasa hilo swala ndo leo nifanya mimi nikaja hapa, umeona? Hilo swala ndo leo nifanya likanileta hapa mimi. Hivi wewe ngoja kwanza nikwambie, hivi kale kandugu kako kale mbona kanajikuta kanajua mambo mengi sana kale. Hebu niambie kale kajamaa mimi nimekaa nako kanajifanya kanaujua mji. Kanapita hivi, kanapita huku. Hivi wewe unakaelewaje sasa na wewe? Ndio nikakuuliza siku moja. Hivi kale kana akili kweli kale kadogo kako kale?
Mbona yuko vizuri tu?
Yaani hapo hapo una.
Vipi?
Hapo kwanza wewe unachanganya tu mambo. Eti kako vizuri. Kako vizuri vipi? Alafu nyewe mazaramu bana, sijui mna maana ni gani yani. Yeah. Bebe, sikiliza. Nina minzeshi. Ngako karaba. Minze kamchoroni ninake. Yeah. Munta sata munda, munta sata. Yeah. Waweja.
Linatoka hili linaingia hili.
Kiongozi, ndugu yangu, samahani baba. Mimi ni mgeni kwenye huu mji na huu mtaa pia. Kuna mbaba mmoja hivi mweusi, si mweusi, ni mweusi by the way. Alafu ni kipande kimeenda hewani, mrefu yani. By the way ni Msukuma. Hujanionea huko ulipotoka ndugu yangu.
Sasa we baba, mimi nitakalili kila mtu. Nielezee vizuri, nikuelewe yukoje yukoje. Unajua mimi napishana na watu wengi.
Yani yukoje? Ni mnene lakini ni maji ya kunde ambaye anaelekea kwenye weusi.
Unanichanganya. Eleza taratibu mimi nikuelewe na kusaidia vipi? Kwa yani sikuelewi vizuri yani. Unaona mara maji ya kunde, mara mweusi, mara mnene, mara eleza taratibu.
Sasa taratibu vipi sasa ndugu yangu wakati
Umeona vitu hivyo? Umeona? Na muda huo wenyewe basi tumekuja.
Mbona makubwa? Toba.
Naomba nisaidie. Kuna watu wananikimbiza, naomba nijifiche chooni.
Ingiraka. Ingira gomu.
Vipi kaka?
Mora tu.
Samahani. Hujamwona kuna binti kapita hapa kavaa kitenge kajifunga hapa.
Atamona kaona ineshi.
Amepita hapa demu kavaa kitenge, hujamwona vipi babu?
Sasa baby nango kile mbona kama unanikoromea vipi wewe? Si nikwambia mimi sijamuona. Sasa mbona unanikoromea sasa na wewe?
Wa. Baridi, sema yule demu mpumbavu sana afuka yatimba sasa hata amini.
Kitu mengine wana.
Mume wangu. Mbona sikia makelele, kuna nini? Eh?
Aina.